Ninawasalimu popote mulipo ndugu watazamaji wa hichi kituo, hamjambo? Je, mnanitazama kutoka wapi? Ninaomba tuweze kusahihisha register kipindi ambapo tunaendelea kupashana yale ambayo yanatendeka. Kama uko Kenya niambie county, na kama upo nje ya Kenya ninaomba uweze kuniambia mahala ambapo ulipo. Upigaji kura eneo la Emurua Dikirr umekamilika. Sasa zoezi ambalo linaendelea ni la kuhesabu kura ili kutangaza yule ambaye ameibuka mshindi. Wananchi walijitokeza wengi, kina mama, kina baba, though vijana ambao walijitokeza ni wachache. Sijui ni kwa nini, lakini akina mama, akina baba ndio walijitokeza wengi kushiriki zoezi la uchaguzi upande wa Emurua Dikirr. Wagombea wawili wakuu ni chama cha DCP cha Rigathi Gachagua ambacho kinawakilishwa na mgombea ambaye anaitwa Vincent Rotich. UDA iko na mgombea ambaye anaitwa David Keter aka Dollar Line. This Dollar Line has been rejected by the Emurua Dikirr since 2013. Huyu Keter amekuwa akikataliwa tangia 2013. Anapata tu nomination ya party anashindwa 2013, 2017, 2022. Sasa kipindi ambapo zoezi la kuhesabu kura linaendelea, serikali inaogopa huenda ikashindwa na chama cha Rigathi Gachagua. And all the sorts of intimidations that the government is doing inaonyesha peke yake kwamba wameogopa. Hata zoezi la kura, yani kura hazijahesabiwa zitangazwe, serikali inaonyesha kwamba wameogopa. Tangia asubuhi all sorts of violence zimekuwa zikihappen Emurua Dikirr. Watu wanashambuliwa, wale ambao walikuwa wanaenda kupigia DCP kura wanaulizwa unaenda kupigia nani, unashambuliwa. Na hii ndio Kenya ambayo tunasema kwamba tumejiandaa kwa minajili ya uchaguzi ujao. Sasa kuna kitu ambacho kimeweza kunikasirisha. MCA wa Narok Town Douglas Masikonde kutoka kwa chama cha DCP cha Rigathi Gachagua amefichua kuna magari ambayo yameendeshwa na haya magari yanataka kuabduct viongozi wa DCP. Ninaomba tuweze kusoma ile chapisho ili tupate kile ambacho tunazungumza. Unaona hapo Douglas Masikonde akachapisha kwamba information reaching my desk indicates that a 10 car convoy, magari 10, allegedly linked to CS David Davis Chirchir, PS Rono and Korir of Water, Governor Sang and Governor Kihika has been seen heading to our opponent's home. Unaona? Yaani wanasema kwamba huyu mwenyewe anasema kwamba magari zaidi ya 10 yameonekana yakienda kwake mtu mwenye anaitwa Dollar Line. Haya magari yanaenda kufanya nini? Uchaguzi huja, kura hazijahesabiwa, yanaenda kufanya nini? Magari 10 kutoka kwake Chirchir, PS Rono pamoja na Sang pamoja na Gavana Kihika. Sasa kitu ambacho kimenishangaza ni hapa. At the same time another vehicle KBZ 029 carrying men wearing masks has reportedly been moving around inquiring about Kamilan. This raises serious concern over possible intimidations or unlawful actions. Be notified that we are closely monitoring every movement and we shall not be intimidated. Any attempts to interfere with peace, democracy, or the electoral process will not be tolerated. We urge our people to remain vigilant, stay peaceful, and keep cameras ready to document any incident or violation of electoral guidelines. In case of any concern or evidence, kindly inbox me immediately. Let us protect democracy through unity, peace and vigilance. Meanwhile, there is UDA, yani there is DCP. Unaona huyu Douglas Masikonde ambaye ni MCA wa kwanza kutoka Narok kupitia kwa chama cha DCP, yeye mwenyewe amesema kwamba magari 10 yameelekea kwake Dollar Line na hajatangazwa kama yeye ndiye mshindi. Yanaenda kufanya nini? Kuna ripoti kwamba nyumbani kwake Dollar Line candidate wa DCP, candidate wa UDA tayari amechinja ng'ombe, wameanza kupikwa sasa, wanapikwa na matokeo hayajatangazwa. Magari yameanza kuelekea nyumbani kwake Dollar Line, matokeo hayajatangazwa. Je, wanataka kufanya nini? At the same time, unaona huyu Douglas Masikonde ameeleza kwamba kuna gari ambayo ni ya KBZ imekuwa ikimtafuta chief agent wa DCP mwenye anaitwa Johanna Kamilan. Johanna Kamilan alitangaza kwamba wanajua Emurua Dikirr watu ni wa DCP na watu watapigia DCP kura. Akasema kwamba hawatakubali, huyo Kamilan alisema kwamba hawatakubali UDA iweze kutangazwa kwamba wao ni washindi. Sasa unaona Masikonde anaeleza kwamba gari aina ya KBZ 029 inamtafuta bwana Kamilan, na hiyo gari unasikia imebeba wanaume ambao wamevalia masks, wamejifunga nyuso kumtafuta Kamilan. Na ndio maana nimekueleza kwamba hii serikali ya Bwana Ruto, wacha tu tuelezane ukweli, kama inajiamini wao ndio watashinda, kama inajiamini kwamba manifesto yao imefanya kazi, kama wanajiamini kwamba kwa hii miaka 4 ambao wamekuwa madarakani wamewafanyia wananchi kazi, why are they afraid of DCP? Tuache kuzungushana hapa na pale. Hii ni ngome yake William Ruto, sio ngome ya Rigathi Gachagua. Emurua Dikirr ni ngome yake William Ruto. Kama ni ngome yake William Ruto, kama William Ruto amefanyia watu wa Emurua Dikirr mazuri, amewafanyia kazi, he could have not be afraid, hangeogopa kwamba matokeo yangekuwa hivi, but kutokana na kwamba serikali yake wananchi wako na hasira baada ya kiongozi wao Johana Ng'eno kuuawa, kuaga dunia. That is the reason as to why unaona serikali they want to manipulate these votes so that they can install their puppet kama mbunge. Imagine this dollar line has been rejected since 2013. Johana Ng'eno alishinda 2017, Johana Ng'eno akashinda akambwaga dollar line mwenye alikuwa chama cha Jubilee wakati huo. Dollar line akashindwa 2022. Sasa unataka kuniambia sasa hivi 2026 ndiye atashinda? Not unless serikali iweze kuiba. But wananchi wako vigilant. Unaona wananchi wameambiwa kwamba simu zenu ziwe tayari, mkiona kitu kibaya piga picha, document that incident. That is how we are going to manage kulinda kura. Watu wa Emurua wamesema kwamba wamenyang'anywa mashamba yao upande wa Ang'ata Barikoi, wamefukuzwa kutoka upande wa Mau Forest. Upande wa Emurua wananyang'anywa mashamba yao vile vile, wananyanyaswa na hawataruhusu serikali kushinda hichi kiti, kwa sababu iwapo David Keter aka Dollar ataibuka mshindi, wananchi hawatakuwa na yule ambaye atawatetea. They want a leader ambaye atawatetea, and that is the reason as to why they chose the DCP candidate Vincent Rotich. But serikali iko intimidated. Serikali inaogopa kwamba Gachagua akiwashinda upande wa Emurua Dikirr, that is a sign of bad omen. That is a sign that William Ruto has been overthrown by Rigathi Gachagua in his own backyard. Sasa wacha nikuulize, huyu agent wa DCP Johana Kamilan hajafanya kosa. Kosa lake ni kupigia kampeni the DCP candidate Vincent Rotich. Hiyo inatosha yeye kutafutwa na wanaume ambao wamevalia masks, wako na mipini, wako na kila aina ya silaha na wako ndani ya gari wanamtafuta Kamilan. Kenyans, we can do better. We can do better. Na wala sio hizi kura za vita. Kura za vita mimi ninafikiri kwamba tuliacha 2007. Sio lazima tumwage damu ndiposa kiongozi wenu aweze kuingia madarakani. Hapana. Let us imitate. Let us follow what America does. Amerika wanapiga kura, zinahesabiwa kwa amani, yule mwenye anashinda anashinda. Hauwezi ukalazimisha wananchi wachague candidate wako kipindi ambapo umeacha kuwafanyia kazi wewe kama rais. Wazo lako ni lipi? What is your take? What are your views? Kipindi ambapo serikali inaamua kumtafuta chief agent wa DCP na gari. What are your views? Kulingana na mimi, this government is afraid. I don't know why.